Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kama unaandika, andika jinsi mwanadamu anavyopaswa kuishi kwa neno. Tunapaswa kuishi kwa neno. Amen. Kuishi kwa neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kitabu cha Torati 8 mstari ule wa 3. Kabla sijasema niombe. Mungu nakushukuru kwa sababu ni Bwana. Asante kwa wakati huu na majira haya. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya watu wako. Tunakushukuru kwa wakati huu Bwana. Funua neno lako ili tuelewe kwa mapana na marefu na kimo na kina, sawa sawa na mapenzi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Torati 8 mstari wa 3 Biblia inasema hivi: akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Duniani tupo watumishi mbalimbali, watu mbalimbali, ulimwengu. Na wote tunajua tumeumbwa na Mungu aliyetuumba. Sasa yeye aliyetuumba aliweka formula ya maisha ya namna ya kuishi duniani. Alitengeneza yeye jinsi ya kuishi na namna ya kukaa. Amen. Kwa sababu wote tumeumbwa kwa kusudi lake. Lakini Mungu lengo kubwa anatuambia mwanadamu haishi kwa mkate, haishi kwa chakula, huishi kwa neno litokalo kwake. Kwa nini? Kwa sababu huyu anayeongea ambaye amepewa maagizo anaitwa Musa. Aliweza kukaa siku 40 ya jala na alikuwa mzima, na maandiko yanasema alikuwa anang'aa. Uso wake ulikuwa unang'aa. Siku 40 ya jala. Ambao kisasa hivi tukija ukimwambia mtu akae siku 40 asile, hafiki hata siku 8. Kwa sababu kiuhalisia mwanadamu anakaa siku ngapi kama hajala? Mwanamke anakaa muda mrefu zaidi kuliko mwanaume. Tena azidi siku 10, si ndio? Mwanaume siku ngapi? Mwanamke siku 7, mzigo umeisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaona sasa? Sasa Mungu anasema mtu aishi kwa mkate au kwa chakula, bali uishi kwa neno. Sasa kuishi kwenye neno, hapo ndio kwenye shida. Kwa sababu gani? Uishi kwa neno fresh. Kila itwapo leo Mungu anakupa neno fresh litokalo kwake ambalo litakusaidia kuenenda nalo uweze kuishi, uweze kuwa hai, uweze kuwa na uzima. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba unaweza ukaishi kwa sababu ya chakula, unaweza ukaishi kwa sababu ya kitu kingine. Ninamfahamu mtumishi mmoja ambaye yuko kule Korea. Sikwambii kwamba uige, kila mtu ana imani yake katika Kristo. Nasimulia. Amen. Yeye hana akaunti ya benki. Yeye kwa staili yake, sijasema kanisa msio na akaunti. Usije ukaiga kitu cha mtu ambacho anatembea na Mungu wake, utakwama. Kama sio chako ambacho Mungu amekileta. Unanisikiliza? Amen. Yeye nyumbani kwake hana friji, hana vitu vingine vingine, lakini amekaa katika neno. Akiamka asubuhi anamwambia Bwana, portion yangu inakuja. Lakini usije ukajaribu.
Sasa usije ukasema kana kama mchungaji anasema tusifanye. Mimi kila kitu ninacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima niwe na account kwa sababu naendesha pia biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukafikiri kama nakwambia hivyo. Yeye jinsi alivyokaa na Mungu. Kwa kila mtu kuna namna ambayo anakaa na Mungu. Lakini lengo kubwa Mungu anataka usiishi kwa njia nyingine zingine, uishi kwa neno lake. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Maana neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe anayetoa amri namna ya kuishi. Watu hawaishi kwa sababu ya hela. Wewe ukifikiri kama wanaishi kwa sababu ya hela, umekwama. Kitu kinachofanya mtu anaishi sio pesa. Ingawa Biblia kwenye kitabu cha Waebrania inasema fedha ni jibu la mambo yote katika ulimwengu wa mwili. Lakini watu waishi kwa hela. Kwa sababu lazima lile neno lifanyike mwili liwe hela. Ndicho Mungu anachokifanya. Mungu anasema mwenyewe kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10 na kuendelea. Kwa maana mawazo yangu si mawazo yenu, asema Bwana, na njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Isaya hapo. Aliyepata na asome Isaya. Isaya 55 mstari wa 10. Isaya 55 mstari wa 10.
Anasema
Yes.
walinzi wake ni vipofu.
Eh?
Anasema 10. Anasema maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Ndio. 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 Ndio.
11.
Aha.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema maana kama vile mbingu zilivyo ndivyo lilivyo. Mawazo ya Mungu tofauti na mawazo ya mwanadamu. Watu wengi wanaweza wakawaza vitu fulani fulani katika Kristo, au wanaweza wakawaza Mungu yuko vile, au wanaweza wakawaza Mungu anafikiriaga hivi, au wanaweza wameokoka lakini wanawaza kama Mungu ili uishi upate hela, ili ukae vizuri uwe na utajiri, ili ufanye nini ufanikiwe. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Katika Kristo sio hivyo. Biblia inasema tunaishi kwa neno. Neno la Mungu likija kwako ambalo ni fresh, likuletee maarifa na ufahamu na akili, ndio lizae hela kwa design yako, lizae chakula kwa staili yako, lizae utajiri kwa staili yako. Lakini matokeo ya neno, na hata Yesu alipokuja ni neno la Mungu lilitumwa kwetu. Lilikuja kama neno, likaumbika likawa mwili, baadaye likaanza kutenda miujiza hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu kwa mtu ambalo Bwana amelileta kwake personal. Nisikilize. Unaweza kuwa kuna watumishi wengi au watu waliokoka wengi. Jinsi Mungu atasema na wewe kwenye utumishi ngazi uliopo tofauti atasema na huyu. Sasa watu wengi sana wanasumbuka, huyu hatumii hili neno kama Biblia inavyosema. Wewe kwa ufahamu ulionao ndio kiwango ulichonacho. Haleluya. Amen. Sawa sawa na unavyofahamu hilo neno, ufahamu uliokuja ndio kiwango ulichonacho. Kwa hiyo huwezi kunyosha mtu mwingine. Ngoja nikwambie, niliona kwenye FB juzi, nilikuwa na huwa sisomagi sana comment za watu, lakini nikasukumwa kusoma comment moja ya mtu fulani ambaye alikuwa anamnyoshea kidole mtumishi mmoja. Alafu akasema kwamba huu sio utumishi na nini. Yule jamaa yule mwenye comment pale akasema mwenye tatizo sio yeye, mwenye matatizo ni wewe ambaye unaomsema yeye. Sijui unaelewa hapo? Amen. Kwa sababu wewe unachofikiri ndivyo ilivyo, yeye anafikiri tofauti na yeye ndiye ameitwa kwa staili yake. Si unaelewa?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kila mtu, kama wewe unaona kwako ni kibaya, Biblia isemi, unajua kila mtu anaenda kwa staili yake na jinsi anavyokaa na Mungu, na kuna upako wake Mungu anamlinda nao huyo mtu. Kwa hiyo huwezi kuingilia vitu ambavyo yeye hujui kasema nini na Mungu, hujui amekaa nini na Mungu mahali wakaongea, alafu wewe unaenda unaingilia ugomvi ambao hukuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja tuangalie mfano kabla sijaendelea, maana mimi napenda kusema kwa mfano. Soma kitabu cha Wafalme. Wafalme wa kwanza 18. Ukisoma, ukipata habari, ukipata muda soma ile 18 yote mpaka ule mstari wa 46. Lakini mnafahamu hii habari. Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu anaitwa Elia. Wakati Elia anafanya kazi huku ulimwenguni, kulikuwa kuna watumishi wengine wa Mungu wamefungiwa kwenye pango. Ni watumishi lakini wako kwenye nini? Kwenye mapango. Kwa hiyo aliyokuwa anafanya kazi kwa wakati ule alikuwa ni Elia peke yake. Sasa basi, Elia, maandiko anasema ikafika wakati akakutana na manabii wa Baali ili kudhihirisha Mungu yupi kati ya hao, kwa sababu Elia alikuwa anataka Mungu ajifunue. Lakini hiyo ndio pointi yangu. Watu wengi wanasoma Biblia, lakini nataka uone yale maombi aliyoomba Elia kwa wakati ule. Hebu nisikilize. 18 mstari wa 30, Biblia inasema hivi: kisha Elia akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Sasa ruka pale, nenda mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Elia nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno. Hiyo naipenda sana hiyo ya Elia. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo hata Elia alipokuwa anaambia hivi, pengine kalala, Mungu alimwambia wadhiaki. Wadhiaki. Elia hakufanya kukurupuka tu. Hakukurupuka. Biblia inasema nimefanya hayo yote kwa neno ambalo lilikuja kwenye moyo wa Elia akaliingiza kwenye matendo. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakukopi. Hakukopi. Ilikuwa ni la kwake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo Elia wakati amesema pale, paka ile mpango wote alioandaa ni Bwana alimwambia andaa, waambie ili ifunue katikati yao, waambie waweke sadaka yao. Sio Elia alisema, ni Mungu alimwambia Elia afanye hayo. Sasa unajua, kwa hiyo mtu anaweza akakuja akamkuta Elia anafanya vile, akasema hivi, oh Elia, huku ni kumdhihaki Mungu. Mungu afanyagi hivyo, unampambanisha Mungu na dunia. Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu asifiwe sana. Elia alifanya yote kwa neno la Mungu. Hiyo ndio point. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wapigana na Elia, wanapigana neno alilopewa Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote niliyoyafanya niliyafanya kwa neno lako. Kwa hiyo nisikilize. Maisha haya katika Kristo. Hii kila siku nakwambia Biblia, hii Biblia hii neno la Mungu. Lakini neno hili lazima lifanyike mwili. Ngoja nikupe ushuhuda wangu mwenyewe wakati Bwana ameanza kuniita. Miaka fulani wakati nilikuwa namshuhudia Mungu nyumba kwa nyumba, natoka naenda, nafikiri kipindi tulikuwa na kina Chris pia. Tulikuwa tunamshuhudia, tunaenda ng'ambo ya mto huko Msaranga na wapi. Siku moja Nikaota ndoto. Mpaka leo sitaisahau ile ndoto. Ile ndoto nilikuwa nimesimama mahala fulani. Akaja mtu mmoja anaitwa Masegese. Bwana Yesu sana. Namtaja kwa sababu namjua Mungu alimtumia kwa kiasi gani. Sasa hivi yuko pamoja na Bwana. Alafu wakati huo nilikuwa bado kwenye hiyo ndoto naota, nilikuwa bado sijakutana na huyo mtu kimwili. Kwa hiyo akawa amekuja anapanga mbili. Akanipa upanga mmoja. Amen. Alafu akaniambia nifuate. Kaenda. Wakati namfuata nikaenda, tukaingia kwenye mashamba ya miwa, tukaingia kwenye mashamba ya mahindi. Mahindi yamestawi, mengine yamelala, mengine yamenani, mengine yameoza. Alafu tukaenda tukatokea kwenye shamba la maua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yale maua mazuri sana, alafu akaniambia chuma ua moja. Nikachuma ua moja, akasema eka kwenye kiganja cha mkono wako. Nikaeka. Lile ua nikana litazama, litazama, likaenda, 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 likabalika, likaa kondoo kwenye kiganja cha mkono wangu. Alafu yule kondoo akaniambia, Yaani kakondoo kazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akanitizama akaniambia hayo ndio matokeo ya hayo. Sasa sikuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoamka baada ya muda kama wiki moja, nikasukumwa kwenda nikakutana naye akihubiri kanisani. Na wakati huo nilikuwa na majaribu, akana hubiri, anahubiri, anahubiri, akana kama ananihubiri mimi. Kuna watu wako hapa wanapitia majaribu si na nini, lakini hawasemi. Na mimi nilikuwa na majaribu makubwa sana, lakini nilikuwa nimenyamaza kimya tu. Kwa hiyo nilipotoka nikamuita nikamwambia, mzee, kuna 1 2 3. Akanishika mkono, tukaenda kwenye chumba fulani, akakaa na mimi, akaanza kuniachilia madini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu siku hiyo nikawa nimemfuata. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Hasa alinipa tafsiri nikashangaa. Akaniambia upanga neno la Mungu. Maua yale ni kama Biblia, unaona kabisa viandishi, yani yale ni kama, akaniambia ni kama maua. Unaona kabisa viandishi kama Biblia, kama vile viandishi, yani kama maua mafulani yamepambwa. Sasa haya maneno uyachukue, uyakamate, yabadilike yawe mwili, yani mwili wa Kristo, uone ndo kondoo, mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo nikashangaa tangu wakati huo, nilipoingia kwenye huduma sasa, nikawa kwa mwanzo kabisa nakumbuka Bwana alipaka somo la uponyaji kwa njia ya neno. Nakumbuka hilo somo mpaka leo hii na nimeliandikaga, sijawahi kufundishaga mahali mpaka Bwana akinipa nafasi. Uponyaji kwa njia ya neno. Wakati naendelea, Bwana akatuma mtu akaleta kitabu kwangu. Yaani sijui alikuja kujaje yule mtu, lakini kuna mtu alikuja, alitumwa, nakumbuka akaleta kitabu. Yaani Mungu alikuwa ananiandaa tu, ananifundisha namna neno lake litakuja kufanya kazi. Yule mtu akaja kitabu akaniletea kitabu, nikasoma kitabu jinsi neno la Mungu linavyoweza kufanya kazi bila mtu yoyote kukuombea, bila mtu yoyote kukusaidia, bila mtu yoyote, neno tu hilo la Mungu. Yule mtu alipokuja, yule mwandishi wa ile kitabu alikuwa ni mama wa kizungu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu zamani. Baadaye akakorofisha, akapata ugonjwa, ukawa ule ugonjwa unamla kuanzia kwenye miguu unakwenda tumboni, ukawa ni kansa ambayo inakula tofauti na watu wengine. Kwa hiyo akawa amelala, madaktari wakamwambia tunakupa siku 14. Kwa hiyo akamwambia ndugu zake, akamwambia jiandae, ingia kwenye toba na nini. Wakati yule mama yuko akasema hapana Bwana, nimekutumikia muda mrefu. Kwa hiyo akaingia kwenye maombi. Wakati akiwa akasema hataki kula, amewekwa gorofani juu. Ghafla likaja neno kwenye Zaburi kwamba sitakufa bali nitaishi. Kwa hiyo lile neno akasema, ha, kumbe basi sitakufa. Biblia imesema sitakufa. Kwa hiyo akafungua lile neno afu akalisoma, afu akalisoma tena, afu akalisoma tena, afu akafunika Biblia yake. Akasema asante Bwana, liko moyoni. Akaenda akajilaza. Akasema sitakufa bali nitaishi ili nisimulie. Akasema na Jumapili inayokuja nitasimama kwenye madhabahu nisimulie.
Siku ya kwanza. Siku ya pili anasema ile neno ndani yake, sitakufa bali hakuna mchungaji, hakuna padri, hakuna askofu. Siku ya tatu alishangaa nguvu za ajabu zimekuja kupitia hilo neno, likaumba mwili wake, likaondoa kansa, likaingiza uzima. Alafu akatoka gorofani akikimbia kule, akasema nimepona, nimepona, akashuka chini, watu wakawa wanashangaa. Bwana Yesu sana. Lakini matokeo ya nini? Ya neno la Mungu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo nikapata ujasiri na nguvu sana kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hiyo maisha yangu yote nikaa namwamini Mungu kwa neno lake. Na ndio maana ukiona mimi nimesema hivi kwamba kutakuwa na hichi, kutakuwa na kile, baada ya muda kinakuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu sikopi wala sipaste. Sikopi na kupaste. Bali kama Mungu amesema itakuwa sawa sana Mungu alivyo, haijalishi, lakini itakuwa sawa sawa na Bwana alivyosema. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, tumesikia shuhuda hapa. Tengeneza msuli wako katika neno la Kristo. Kuna wakati pia kwenye maisha unahitaji muujiza, lakini muujiza ni matokeo ya neno hilo la Mungu. Yesu anaweza kukwambia kitu cha ajabu tu kwa staili yako. Ngoja nikwambie. Hebu Biblia ni nini? Biblia hii iliandikwa itufundishe kwa Roho Mtakatifu. Roho huyu huyu katika Kristo anaweza akaja moyoni mwako akakueleza vitu vingine ambavyo ukiviangalia kwenye Biblia huvioni. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unanisikiliza? Amen. Amen. Sasa mfano kwenye Biblia inazungumza kuhusu mavazi, kuhusu kuchana nywele, kuhusu fanya nini. Lakini kuna vitu vingine ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza ukasikia tu anakuambia neno la Mungu lakuja ndani yako kama wewe uko vizuri katika Kristo Yesu. Na ukijaribu kusema kwa mtu mwingine hata kuelewa. Ni neno la kuja kwa design yako kwa wakati fulani. Neno la Mungu kwenye moyo linadondoka kwenye moyo wako, linakupa maagizo ya namna ya kufanya kwa staili yako wewe, kwa namna yako wewe, si kwa mtu mwingine, kwa design yako wewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Roho huyu ndio aliyeandika Biblia, ndio aliongoza watu kuandika, ana uwezo pia yeye kukupa maagizo ya kwako mwenyewe binafsi. Amen. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najua siku mzima mmeshazoea mahubiri sasa hivi. Mmeshazoea mahubiri. Kwa hiyo haleluya. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, na tofauti ya mahubiri na mafundisho. Mafundisho yanakutoa eneo moja kwenda jingine. Mahubiri yanakusogeza karibu na Mungu. Bwana amefanya nini? Amefanya nini? Yaani kuna namna upako uwepo unakuja. Yaani unasogea karibu na nani? Alafu una feel. Na kwa hiyo mafundisho, ndio maana unakuta vita ya mafundisho ni kubwa kuliko ya mahubiri. Sio, unaelewa? Vita ya mafundisho ni kubwa, vita ya mafundisho ni kubwa kuliko ya mahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sika tunaelewana. Haleluya. Amen. Kwa sababu kwenye mafundisho kazi yake mwalimu ni kwamba uelewe, ili kana kwamba utakapokuwa peke yako uweze kusurvive. Mahubiri mara nyingi sana sana saa hiyo hiyo uchomoke kwenye nanili, lakini uende ukienda hujui namna ya kuchomoka, ukiingia tena hujui namna ya kutoka. Si unaelewa? Utatolewa saa hiyo kwa wakati huo, lakini ukienda ukiingia tena hujui namna ya kutoka. Kwa hiyo hapo mpaka upate mafundisho kwamba hapa niombe toba, nikishaomba toba nifunge huu mlango, niufunge au niache niwaambie shetani atoke kwa upande. Si unajua? Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema. Haleluya.
Ndio maana Yesu alikuwa anafanya kote kote, anahubiri na kufundisha. Wakati mwingine anafundisha mpaka anasema jamani, sikieni mpate kusikia. Yaani maana yake ni kwamba wanafundishwa alafu hawasikii. Yaani unaweza kumfundisha mtu alafu hasikii. Yesu anawaambia sikieni mpate. Kwa hiyo kuna kusikia alafu ukasikia. Kuna kusikia alafu usisikie. Si ndio? Kuna kusikia alafu ukasikia na kuna kusikia usisikie. Lakini sikia upate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatupa kufundisha kama kocha pia. Kwa sababu kocha wakati mwingine haingii uwanjani. Anakufundisha namna kusakata kabumbu. Alafu anakuambia ukifanya hivi. Wakati unaingia kwenye mpira hayupo. Yuko pembeni kule, pambana na hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya yote unayoona na hii. Sasa wewe sasa ishi Biblia kwa wakati huu. Ishi kibiblia, ishi kineno, ishi kibiblia ambayo kana kwamba wewe kama vile utakuja kuandikwa kama wao wengine. Haleluya. Amen. Yaani huyu roho yule leo wa Mungu, ishi wewe kibiblia kwa design yako. Ishi kibiblia kwa kuongozwa na wewe roho wa Mungu. Yeye aliyoandika ndio atakayeandika moyoni mwako kukupa instructions za namna ya kutembea. Yaani nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Yaani uishi kibiblia, uishi kama Biblia inavyoishi. Haleluya. Hivi tunaelewana kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi hivyo kwa namna hiyo. Na ili uweze kuishi namna hiyo ni kusikia kila ambalo Roho Mtakatifu anasema. Na tumefundisha namna nyingi sana jinsi Roho Mtakatifu anavyosema na watu, jinsi anavyosema na watu, jinsi anavyoongoza watu kwa namna kutumia moyo wako, wakati mwingine inategemea na level ulionao. Kwa sababu kuna level zingine katika Kristo Yesu, hata kama ni mtumishi, Mungu hawezi kusema na wewe kwa sauti. Mungu atasema nawe kuongoza amani tu ya Kristo. Ukifanya hivyo unaona hapana. Ukifanya unaona sawa. Lakini kuna level unakwenda, Mungu anakuongoza kwa sauti yake. Kwamba ghafla unasikia ndani yako kwamba kitu kinakwambia acha hiyo au fanya vile, kanyaga hapo. Na ndani yako unakuwa na uhakika ni Roho Mtakatifu amesema. Na ukijua Roho Mtakatifu amesema, lazima udhibitisho utakuwepo kwenye mwili wako, uwepo wa Bwana u pamoja na wewe. Haleluya. Kwa hiyo ukishajua uhakika huo, hata kile kitu uli na mashaka nacho utakifanya kwa sababu ni Bwana amesema. Mungu ni mwisho wa sheria. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwisho. Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Yeye ndio mambo yote. Kwa hiyo kuna wakati mwingine akili za dini zinaweza kukwambia hiyo ni dhambi, hiyo ni shida, hiyo ni nani nani. Roho Mtakatifu anakuambia mimi ndio nimekupa namna hii ya kufanya, fanya hivi. Jina la Bwana Yesu sana. Kwa hiyo usisikilize mtu mwingine, kwa sababu litakapokuja kutokea, Bwana atakuwa pamoja na wewe akihakikisha anakutetea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nawaambia watu wengi sana. Mimi huwa napiga picha na muangalia Paulo kule Dameski. Alikuwa yuko Dameski, alafu maandiko yanatuambia diwani wa ule mji akawa anamtafuta na watu wamuue. Wanamtafuta Paulo wamvizie, wamuue. Kwa hiyo hila zilikuwa zimeenea. Roho Mtakatifu akaenda kwenye moyo wake. Paulo, hii ni saa kuteremkia kwenye kapu, usijitie una kiroho sana. Ingia kwenye kapu watu wakushushe. Hasa ingekuwa ni watu wengine, hapana, Bwana yupo pamoja nami. Mimi si nafanya nini, toka wakutoe roho. Sisi tunaelewana. Akili za dini ndio zinaua sana mahuduma za watu. Mungu anaweza akatembea na mtu ghafla yanakuja mafundisho kwa design ya dini. Yaani akina Nikolai, akina nani, yanaua roho wa Mungu ndani yake. Ghafla anakuwa mtu wa kawaida, anaweza kutoka povu kukemea vitu ambavyo havina msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni mwisho wa nini? Wa sheria. Mungu amekuja kwa mkono wa neema. Musa alikuja kwa mkono wa sheria. Bwana Yesu amekuja kwa mkono wa neema, lakini tembea sawa sawa na mapenzi yake kwa Roho wa Mungu huyo huyo. Yeye aliyemfufua Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo atafanya pia na akili zenu ziwe nyepesi. Atakupa namna ya kutembea, atakupa namna ya kupita. Kwenye Biblia kuna mifano mingi sana. Wakati mwingine Mungu anamwambia Gideon, una watu wengi sana, wapime hao watu. Wachekeche. Bwana Yesu asifiwe sana. Chekecha hao watu. Ujue kwamba wa Mungu ni wapi, wa Mungu sio wapi.
Kwa hiyo kuna wakati neno la kuja ghafla unaambia petekecha watu. Ghafla neno ukiliachia utaona sasa wa Mungu ni yupi? Anayekunywa maji kama nanili au anakunywa maji kama nani? Utaelewa. Lakini neno nani? Kwa hiyo wewe utafahamu. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uishi kama Biblia sasa hivi. Yaani ishi sasa kwenye maisha unayoishi, kama utakuja kuandikwa sasa wewe baadaye. Mungu atakuja kutoa kizazi kingine kama kabla Yesu hajaja, utaandikwa alikuwepo mtu fulani hivi na hivi na hivi na hivi, ukaandikwa Biblia yako wewe huko na kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Na pia wakati mwingine unajua Paulo, wakati wa huduma ya Paulo hakuwa na mjadala na mtu. Maandiko yanasema sikufanya shauri. Nilipojua ile huduma niliyopewa, sikufanya shauri na mtu na mwili na damu. Maana hasingeeleweka. Paulo unasemaje? Unaenda kwa watu wa mataifa? Wewe. Anza nyumbani kwako Yerusalemu hapa. Unaenda kwa watu wa mataifa? Shida ni nini? Angepata shida sana. Lakini nataka angalia huduma ya Paulo. Wakati Mungu anamuita, wito wake unaanzia wapi? Unaenda wapi? Unaishia wapi? Kwa hiyo hata wewe wito wako unaanzia wapi? Unaenda wapi? Kwa design yako, usiende kwa design ya dini. Hebu labda tuangalie mfano wa Paulo. Fungua kitabu cha Paulo alipoitwa hapa. Tuangalie huduma ya Paulo ilianzia wapi kwenda wapi. Lengo langu ni kwamba upate kujua Mungu anavyoongoza watu kwa neno lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia Paulo alipoitwa, tunafahamu. Matendo ya Mitume, fungua. Matendo ya Mitume 9. Haleluya. 9. Haleluya. Paulo kuanzia Matendo 9 ndo wito wa Paulo umeanzia pale, si ndio? Haleluya. Basi maandiko yanasema hivi, mstari wa 10. Basi palikuwa na Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Hebu sikiliza, neno la Mungu limekuja kwa maono, sawa eh? Limekuja kwa njia ya maono kwenda kwa Anania. Na huyu Anania ni mtumishi wa Mungu. Angalia. Akasema, mimi hapa Bwana. Na Anania huyo, Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tiro, maana angalia anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu akamwambia Bwana, nimesikia habari za mtu huyu. Unaona sasa Anania alivyo. Na huyu ni mtumishi wa Mungu. Watu wengi ndivyo walivyo. Mungu anaweza akasema na watu, nenda kwa Chris. Chris mimi namjua. Mimi habari zake nimesikia. Kwanza yuko kule nani kule porini kule. Nimeshasikia habari zake nyingi sana. Bwana anambia nenda, ni mtumishi wangu. Akili za dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinafanya watu wanamkosea Mungu sana. Mungu anasema na watu, wao wanaangalia historia ya watu. Mungu angaliagi historia. Ikiwa Mungu hata huyu mtu hivi, Mungu angeangalia historia ya Daudi, Daudi angekuwa mfalme. Hii ndio shida ya watu, na watu wanakosea, wanajikwaa kila itwapo leo. Wanajikuta wanaangukia kwenye mikono ya ajabu. Mungu, neno la Bwana linakupa maelekezo ya namna kufanya. Wewe unaweza kumjibisha Mungu. Sasa angalia Mungu anavyosema hapa. Sasa Yesu anamjibu 13. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu. Sasa ruka nenda 14. Hata hapa ana amri. Nenda 15. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Alichukua jina langu mbele ya mataifa. Namba 1, si ndio? Na wafalme. Namba 2, na wana wa Israeli. 3. Unaona wito wake? Kwa hiyo Paulo alipookoka tu hakwenda kwa wana wa Israeli. Kwa sababu angeenda kwa wana wa Israeli wanamjua Paulo, wasingemkubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alimwandalia watu wa mataifa ambao hata wamjui, akampeleka porini huko mbali huko Baimakuru. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu nabii hakubaliki kwake.
Na Mungu anajua kabisa, wanajua historia yako, wanachunguza historia yako, lakini mimi ni Mungu, ninakupeleka kwa mataifa wasiojua, watakupokea kama mtumishi wangu, na hapo watapokea, watakayekupokea amenipokea mimi. Biblia inasema kila aliyempokea alitoa, kila aliyempokea alimpa. Kwa hiyo kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, kila atakayekupokea anapewa, kila atakayekupokea anapewa, kila atakayekupokea anapewa. Atakayekukataa na Bwana anamkataa. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Anayekukataa anakataa na haleluya. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Hiyo ni huduma ya kwanza ya Paulo. Na ndio maana Paulo alibisha alipoenda Yerusalemu, akawa anasema kwamba nataka niende Yerusalemu. Bwana akamwambia time haijafika. Nabii Agabu akaja akafunga na mshipi. Hivi ndivyo atakavyofunga watu Israeli. Usiende, usiende. Maandiko anasema wakamuonya kwa Roho Mtakatifu kwamba Paulo usiende Yerusalemu. Saa ya kwenda Yerusalemu haijafika. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Wewe kuna wakati msukumo unakuja, ngoja nikawasalimia, usiende. Tumekaa maporini karibia miaka 5. Hatuna ndugu, hatuna mjomba, hatuna shangazi. Hatuonani na kaka, hatuonani nani. Tumekuja kuonekana amekuwa miba kwa jina la Yesu Kristo. Bali lazima ifike wakati wamjue Mungu tuliye naye. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana Mungu akampa huduma kadhaa. Tangulia kwanza kwa mataifa. Ameenda, maandiko yanasema hivi, alipoenda Yerusalemu, Biblia inasema alikuwa hekaluni anaomba. Wakati anaomba Yesu akamtokea kwenye hekalu. Akamwambia Paulo, ondoka huku mjini. Yeye akajitia kelele. Bwana wanajua hata Stefano alipo akamwambia ondoka, hata kusikia habari zako huku. Akagoma, akafunga minyororo, akatolewa nje. Akaenda kuhubiria injili kule kwenye nani. Kwa hiyo Bwana alimtoa kwa nguvu. Alimfunga pingu. Zile pingu zilikuja kwa sababu ya kumtoa Yerusalemu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anakuondoa kwa mkono wa chuma, kwa sababu una kusudi ndani yako. Haijalishi changamoto hiyo ndio njia ambayo Mungu ameona ni sahihi kukutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haijalishi inakuja kwa njia gani, Mungu ndiye aliyekusudia akuchomoe hapo. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Hasa angalia katika kule hamna muujiza uliotokea. Ameondoka tukavuka ule mji. Wa kwanza kumwombea alikuwa mtu anaharisha. Alikuwa anaendesha. Si mnafahamu yule mzee kwenye ile nyumba alikuwa amepanga? Ule mji ule. Homa ikamwacha. Wakaja watu wengi wakaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Huduma ikaendelea, akawa mtu. Kwa hiyo kuna mahali Mungu amekuita, anakuacha hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapo kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Alafu Mungu anakutoa na kupeleka kwa watu ambao hata huwajui. Kwa sababu gani? Unaanza na mataifa. Na ndio maana tuna huduma ambayo Bwana ametupa sisi, ni huduma ambayo haibagui dhehebu lolote lile. Maadamu watu wanamjua Kristo tu, maana wanajua yuko Yesu, hata kama wanamjua Yesu wa nani, lakini huyu Yesu aliyezaliwa na yeye, huyo wakishamjua basi tunafanya kazi nao yoyote yule, awe anamjua awe hamjui. Kwa sababu kwenye Biblia tunachoamini kwamba maandiko yanatuambia hata pia yule mtumishi wa Mungu kwa kipindi kile cha Yerusalemu, wakati anaenda kujenga ukuta Yerusalemu, aliyotoa pesa ni mfalme nani? Koresh. Na Mungu anakuja anamwambia Koresh, wewe ni masihi wangu. Unajua masihi maana yake nini? Masihi ni mpako mafuta. Sasa kwa hiyo alipakwa mafuta saa ngapi na Mungu Koresh? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alipakwa mafuta saa ngapi Koresh? Lakini Mungu anamwambia wewe ni mtumishi wangu, nitakushika mkono, ili watu wapate kujua. Alafu anasema hivi, ingawa haukunijua. Yaani ingawa haukunijua, lakini Mungu ameamua kujifunua kwa Koreshi. Alafu anamshika mkono, linatoa pesa, linatoa nini, linatoa mpaka mahela. Nendeni kamjengeni Bwana. Bwana hamjui. Na lakini anasema nendeni kamjengeni Bwana, kamjengeni huo ukuta. Nendeni kwa amri ya mfalme. La la la. Bwana Yesu asifiwe sana.
Napenda sana kwa sababu Mungu kila kitu ni mtumishi wake. Kwa hiyo ukiwa unaishi katika Roho Mtakatifu, wakati mwingine mimi nawafundisha hapa unafikiri natania. Mungu anaweza akasema na wewe na mtu yote yule. Ghafla umeenda mahali umechoka, ghafla ukutana na mlevi, umekata tamaa Bala uendelee mbele, wewe unakata tamaa. Nenda, Yesu yuko. Yaani ni mlevi, wewe unafikiri Bwana ana kila njia kusema na watu. Kila kitu ni mtumishi wake. Kama aliweza akamchukua punda ambaye punda hatujui kama alikuwa ameokoka au hajaokoka, lakini alimpanda punda. Hasa kama punda ametakaswa au hajatakaswa hatuelewi, lakini alipanda mwanapunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuishi sasa, sisi ndi Biblia sasa hivi. Tuishi kama Biblia inavyotaka iishi. Kila neno leo kwenye Biblia limeandikwa kutufundisha sisi. Kwa hiyo tuenende kama wenzetu walivyoenenda, walipita, waliendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba vikwazo havitakuja. Yaani afike mahali kuna kwamba uone vikwazo ndio msingi wa kuvukia. Amen. Yaani vikija unasema asante Bwana Yesu kwa sababu hili naliweza, ndio maana limeruhusu likije. Kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu kitu kije isipokuwa uwezo ulionao ni mkubwa hicho jambo. Kwa hiyo ukiona mambo yanakuja, jua kwamba ndo mazuri. Hii ndo saa yangu, huu ndio wakati wangu. Ukizibwa huku kunafunguka huku, ukizibwa kule kunafunguka kule, maana bado Yesu yupo. Haukutenda kwa shauri lako, bali shauri la nani? Maandiko yanasema shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Shauri la Bwana, si mashauri ya watu. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Na Biblia inasema hivi, nani ambaye anafanya jambo anataka afanye jambo kama Bwana hajaliruhusu, litafanikiwa? Haiwezekani. Haiwezekani. Unajua, ngoja nikwambie, napenda neno la Mungu sababu gani? Maandiko yanatuambia hivi, Mungu anamjibu Ayubu, anamwambia Ayubu, niambie sasa. Wewe unaijua bahari? Niliposema maji yako takoma hapa, usiendelee. Yaani maana yake ni kwamba kumbe maji ya bahari yanaogopa neno la Mungu. Yaani Bwana alishayaambia mwisho wako ni hapa. Sasa wewe piga hesabu, yakifumuka yale maji Dar es Salaam itapona. Sijui itapona. Lakini Mungu aliambia mwisho wako ni hapa. Komea hapo hapo, hausiendelee. Kwa hiyo wakati mwingine kupo sijui na yeye anakuja, anaenda, wewe jamani tunaogopa neno la Mungu. Yanaenda, jamani kumbukeni kuna neno la Bwana. Kwa hiyo maji yanaogopa neno la Mungu. Ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ukiwa unalo neno, alafu unajua ili Bwana amekupa, usiogope. Unajua kabla wakati kuingia kwenye wakati mwingine mara nyingi sana kabla sijaingia kwenye kabla jambo halijatokea, Mungu anakuwa ameshaniambia. Kwa hiyo anataka anakuambia, anakupa namna kuandaa ya kujiandaa. Cha kwanza anachokuambia kwa hivi, usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Wewe kama uko pamoja na wewe, ujue kana kwamba hivi umelindwa, umezingirwa. Kwa hiyo lile neno limekufanya, limekuweka ulinzi, neno lile la Mungu. Lakini lile neno linapata nguvu kwa maombi ambayo unaomba kila itwapo leo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu nakwambia hivi, Musa, na Biblia inasema hivi, Yoshua alishinda kwa makali. Yaani alishinda kwa makali ya neno la nani? Lakini walikuwa kuna watu wanamuombea nani? Yoshua. Ili neno lifanya naye? Neno lile lipate nguvu. Ambao walikuwa kina Musa na kina Huri na kina Haruni. Walikuwa wanamuombea Yoshua, wanaombea na lile neno lipate nguvu. Ndio maana maandiko yanasema Yoshua akashinda kwa makali ya upanga. Kwa hiyo lile neno ambaye ni upanga, neno la Mungu, lilipata nguvu na lilikuwa na makali zaidi kwa maombi ambao walikuwa wanalisukumia lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunashinda na zaidi ya kushinda kwake aliyetupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo wala usiogope. Unajua kuna kipindi fulani wakati tuko kule kuna jaribu lilikuja ambalo kila mtu alikuwa anataka ile jaribu kule hivi Juli kwa Juli nakumbuka ile jaribu ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia watu wakaenda huko kupeleka serikalini habari, sijui mimi nilikuwa sipo. Mara sijui nini na nini. Yani. Sasa juzi nikaa natafakari nikasema hivi kama yale yalikuwa vile. Sasa hichi cha mpunga tu hichi. Hichi si kitoto tu.
Mara sijui nani. Maana watu wanakaa wanapiga hesabu, wanasema hivi, huyu tumshushe kwa design gani? Tutumie serikali tumshushe au tumshushe kwa staili gani? Tutumie watu tumshushe au tumshushe, tuingie kwenye maombi tufunge tumshushe? Yaani wanatafuta namna, kila namna. Lakini kila namna inayoenda Bwana yuko hapo. Na Mungu anatizama. Maandiko yanasema hivi, Bwana akalichungulia jeshi la Farao. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Mungu alivyo anawachungulia mipango mikakati. Niliangalia nisikie anachungulia. Unajua, ngoja nikwambie, niliangalia ushuhuda wa yule aliyokata mkono na imba ile Mungu wetu mwenye nguvu, anaitwa nani? Alisema hivi, alisema hivi, kuna kama hivi, wale ambao walimkata mkono walipanga mikakati saa 8 ya usiku. Wakasema huyu tufanyeni tumkate mkono. Saa 8 usiku. Unaona saa 8 usiku. Wewe ukuta wakati mwingine usiku vikao vinakalika kwenye ulimwengu wa roho. Yule yuko kule na huyu yuko huko na yuko kule, lakini simu zinaendelea. Kwa hiyo wewe tufanyaje? Fanyeni pale vile. Kumbe hapo hapo Bwana yupo anaangalia, andaye anasema endeleeni, fanya nini? Mungu yupo. Kwa hiyo huku Bwana anakujulisha, anakuambia wewe usiogope. Mungu anawaacha. The end of time wanakuja kuangalia nafsi zao, alafu wanasema tulifanya nini? Hivi tulikuwa ni akili zetu au ilikuwa tunataka tupate nini? Tumefanya nini? Wanaanza kujifikiria tu wenyewe, na kaili ilikuwaje? Ni sisi au ni shetani au ni nani? Tumefanya nini? Mwisho wa siku roho zao zinauma, alafu wanajichukia walichokifanya. Bwana Yesu sana. Maumivu yanakuja ndani ya mioyo yao, uchungu kwenye roho. Kwa nini tumefanya hivi? Na ndio maana ule uchungu ulivyozidi sana kwa Yuda, akaamua mimi sina namna hapa, ngoja nitafute kamba iko wapi, mimi nikaende tu niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku alitafuta kamba mwenyewe, kaona nimesaliti damu isiyo na hatia. Na wale watu ni wajanja, wakarudisha zile hela wakaziweka. Hatutaki hizo hela sisi. Hizo hela hizi hatuzitaki. Sisi tumeshakupa. Mzigo ni wako. Mzigo ni wako. Basi wakaita ile kana kamba, wakaita kununulia nini konde. Eti konde la damu. Yaani maana yake ni kwamba unajua ni mauti hiyo. Ni kitu cha ajabu sana. Mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope. Mungu ametufunulia milango katika East and Central Africa kumhubiri Kristo.